CCM, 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 CCM. Watu wote wanajua, kina mama wanajua, akina baba wanajua, na wapinzani wanajua.
Diwani wa kata hii ya Kiyungi, ambapo shule hii kongwe ya Urambo shule ya msingi almaarufu shule extended inapatikana. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa kuleta suala la elimu bure. Mwitikio wa wazazi ni mkubwa sana, lakini niwaombe tu wazazi kwamba wasiishie tu kwenye mwitikio, waendelee kufuatilia matokeo ya watoto wao, na mara kwa mara tunapoita katika vikao vyetu vya shule waje ili kuja kutuunga mkono hapa na pale katika ujenzi wa miundombinu, katika kuhakikisha kwamba tunakuza elimu ya watoto wetu. Kama ambavyo tunafahamu pia shule hii ni shule ambayo inachukua watoto wenye mahitaji maalum. Tumekuwa na changamoto ya kutokupata watoto wengi. Tunao watoto wachache ambao wanapata huduma zote stahiki kutoka katika serikali na kupitia shule yetu, lakini wazazi wengi wamekuwa hawaamini kwamba wao pia watoto hawa wenye mahitaji maalum wanahitajika kuwa sehemu ya kupata elimu hii. Hivyo ni rai yangu na ni wito kwa wazazi wote wa wilaya ya Urambo, hususan wa kata ya Kiyungi, wawalete watoto wao wenye mahitaji maalum ili waweze kupata elimu, kwa kuwa wao pia ni miongoni mwa watoto ambao wanatakiwa kupata elimu. Niseme tu na nipende kutoa rai kwa wazazi wote kwamba msione ulemavu walionao watoto wenu, watoto wetu, ikawa ndio kigezo cha kutokuwapa elimu. Njooni muandikishe watoto wenu wenye mahitaji maalum ili tuweze kuwapatia elimu na wao pia.
Asante mheshimiwa.
Naitwa Scholastica Benjamin, ni mzazi wa Sara Daniel. Nimehamasika kumleta mtoto shule kwa ajili ya kufuta ujinga. Sasa hivi maisha bila elimu haitowezekana. Nawahamasisha na wazazi wenzangu walete watoto wao shule, hata kama ni mlemavu ataelewa tu, ili kufuta ujinga.
Sawa, labda nini kimekuhamasisha hasa kumleta mtoto sasa hivi?
Sasa hivi maisha bila elimu hayaendi, na pia kwenda shule ni kufuta ujinga. Tunawaleta watoto shule ili kufuta ujinga, ili wajitambue.
Sawa, labda useme wewe ni mzazi wa unatoka wilaya gani?
Mimi natoka wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora.
Wewe una watoto wangapi wanaosoma shule?
Mimi na watoto watano wanaosoma shule.
Wote wanasoma shule?
Ndio.
Shule gani inaitwa?
Wanasoma extended hapa hapa.
Kwa hiyo umekuja kumwandikisha mwanao?
Na nimekuja kuandikisha hawa na wengine wapo wanaosoma hapa.
Asante.
Mimi naitwa Mwalimu Skola Molel, mwalimu mkuu shule ya msingi Urambo hapa. Kiukweli naweza kusema kwamba mwitikio kwa mwaka huu 2021 ni mkubwa sana. Ukizingatia hii ni kwa sababu ya sera ya elimu bila malipo. Kwa hiyo wazazi wanaitikia, wanajua umuhimu wa elimu, tofauti na zamani. Tunabaki tunalaumu kwamba wazazi hawajui umuhimu wa elimu. Kiuhalisia ni kwamba wazazi sasa hivi wanajua na wameitikia kwa mwaka huu 2021.
Changamoto iliyopo?
Mpaka sasa hivi hatujagundua changamoto yoyote. Naona kwamba wazazi wamezingatia utaratibu wote. Tumesema mwanafunzi aje na uniform, licha ya kwamba ni elimu bure, lakini uniform ni kwa mzazi. Kwa hiyo mambo yote yanaenda. Kwa mimi upande wangu sina shida ya madarasa. Kwa mwaka 2020 tulipata mradi wa EP4R, serikali imetujengea madarasa mawili mapya na ofisi, na ukitaka kutembelea yako pale juu, na bado hata sio kwamba kuna upungufu. Watoto wote watapata pa kukaa na watapata elimu.
Labda una wito gani sasa kwa wazazi ambao tayari rasmi siku ya leo wameanza kuwaleta watoto wao?
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba kumwandikisha mtoto si mwisho, lazima amfuatilie. Kwa sababu unaweza kumwandikisha mtoto lakini akawa mtoro haji shule, hata maana ya elimu bure ikawa haina maana. Lakini kama mtoto umemwandikisha na unafuatilia maendeleo yake, basi tunachohitaji sisi ni ushirikiano.
Okay. Kuna swala la watoto ambao watoto maalum. Serikali ilitangaza kwamba inatakiwa wabainishwe. Labda katika shule yako una hao watoto maalum?
Mimi hapa binafsi kwa kweli nina
Subiri, subiri kidogo. Karibu.
Kwa upande wetu sisi hapa kwanza tuna fursa moja, tuna kitengo cha elimu maalum.
Kwa hiyo hii ni shule ambayo inajumuisha watoto wa aina zote. Nina darasa ambalo linahusisha wanafunzi wenye ulemavu wa kila aina na wana walimu wao hapa na wana darasa lao, lakini pia wapo kwenye mpango wa chakula ambacho fedha hizo zinaletwa na serikali. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema kwamba hii ni shule ambayo ninawaalika wazazi walete watoto wenye ulemavu, wasiwafungie ndani. Wanaletewa chakula na serikali, wana darasa na wana walimu maalum wanaowafundisha. Kwa hiyo tuna elimu jumuishi hapa.
Kwa mwaka huu umepokea wangapi?
Mpaka sasa hivi wako 6, lakini jumla wale kwa sababu kitengo kiko hapa.
Mimi naomba useme mpaka sasa hivi.
Kwa shule ya msingi Urambo mpaka dakika hii tumesajili wanafunzi wenye ulemavu 7. Ina maana nikijumlisha na wa mwaka jana ambao kwa 42, tunapata jumla ya watoto wenye ulemavu ni 49. Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi kuendelea kuwaleta watoto hao, wasiwafungie majumbani. Fursa ipo, watoto wanahudumiwa na walimu na ni kila ulemavu. Kwa hiyo wasiwafungie majumbani. Huo ndio wito wangu kwa wazazi.
Majina yangu naitwa Mwalimu Leonard Emmanuel Tito, ni mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Urambo ambayo inapatikana mkoa wa Tabora. Kiukweli tunaishukuru serikali kwa madarasa ambayo inaendelea kujenga kwenye shule yetu, kwa sababu haya madarasa yanaondoa changamoto ya watoto kukosa vyumba vya madarasa. Ukitazama shule yetu hii ina watoto wengi sana, tuna watoto zaidi ya 2500. Kwa hiyo tunavyoendelea kupata majengo, maana yake inatupa nafasi ya sisi walimu kupata uhuru wa kuwasambaza watoto katika madarasa na tunapata uwepesi katika kufundisha watoto wetu hao. Kwa hiyo nafikiri tunaipongeza sana serikali kwa hili.
Labda wito wako sasa kwa wazazi, maana serikali inaonekana kutengeneza miundombinu lakini pia inawawezesha watoto waende kusoma bure.
Sawa.
Labda unawaambiaje wazazi ambao bado wana watoto sasa hivi hawajawaleta shule?
Mimi nafikiri wazazi nawaambia tu kitu kimoja, wajitahidi kuwaleta watoto shule, kwa sababu mtoto yoyote ni haki yake ya msingi kusoma, na ndio maana serikali inaendelea kujenga miundombinu ili kutengeneza wepesi kwa kila mtoto apate elimu, na kama ilivyo sera ya elimu yetu ya sasa hivi kwamba elimu ni bure. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa walete watoto shuleni, waandikishwe watoto wasome. Huo ndio wito wangu kwa wazazi.
Asante.
CCM, CCM.